Please kula. Makoti, please kula.
Makoti, kula kuku. Unamfutafuta jasho, mnashikana shikana vifua, mbaya zaidi unampeleka mpaka hospitali. Haya, haitoshi, unanunua mpaka kuku unampelekea huku alipo. Ndio nini sasa? Mima, hayo mazoea siyataki na Makoti, siyataki. Umenikera.
Kwani kuna tatizo mimi kumzoea Makoti? Si binadamu tu kama binadamu wengine.
Yaani wewe unachopaswa kujua, hayo mazoea ndo msingi wa mapenzi. Kwa nini umzoee yeye? Mimi sinipo mume unizoee. Umzoee Makoti. Alafu sio Makoti tu. Sitaki umzoee mwanaume yeyote, hata wanawake zako sitaki wazoee. Sitaki. Nizoee mimi, tupo pamoja ndani. Unanielewa?
Mume wangu, nishakuomba samahani zaidi ya mara tatu. Hii ya nne na tano narudia. Naomba nisamehe mwenzio, nimechoka, nahitaji kupumzika.
Mima, mimi nimeshakusamehe. Lakini hiyo tabia siipendi na sitaki ijirudie. Sawa sawa. Mbona unalala? Mima. Mima.
Nini?
Yaani sio nini, unalalaje usiku mrefu mama yangu? Hebu onyesha ushirikiano, nitalalaje mimi?
Ushirikiano nini? Yaani umenitibua, umenitoa kwenye mudi, unanisema kutwa. Naomba uniache nipumzike.
Mima. Ah. Usinitanie, mimi nalalaje sasa hivi? Wewe mwenyewe unajua mimi nalalaje hapo. Unafikiri mimi nitapata usingizi hapo? Hebu usinitanie, acha mambo yako. Mima, hebu tulia. Ah, nikoche vipi? Sasa
Malaika, kuna nini? Malaika, mbona uko hivyo? Na mbona usiku sana? Nini shida?
Jivan yuko wapi?
Jivan ameenda Uturuki. Hebu punguza hasira, kaa chini tuongee. Nini shida?
Magumu yote ninayopitia mpaka kupelekea kifo cha Makoti, yeye ndo sababu.
Kwani Makoti ni nani? Maana hata yeye aliumizwa sana na uondokaji wako, akasema kufurahishwa na maisha tunayoishi. Hicho ndo ninachokijua. Sasa ukiwa unalia tu uniambie nini shida, sijui nini cha kufanya. Eti kipenzi, niambie.
Jivan amesababisha kifo cha Makoti na watu wasiokuwa na hatia. Kwa nini ameamua kuharibu maisha yangu? Kwa nini? Kwa nini? Jivan, kwa nini ameamua kunifanyia hivi?
Maskini mdogo wangu Malaika, sijui atakuwa wapi.
Ni heri ningejua amekufa kama mwanangu kuliko kuwa hivi na hali sintofahamu. E Mungu, naomba nisaidie.
Maida, machozi ni ishara ya maumivu makali yaliyoko ndani ya moyo wako. Mimi nakuhakikishia tu wauaji watapatikana na haki itatendeka. Na pia nakuhakikishia nitaanza kulifanyia kazi swala hili kuanzia leo.
Ina maana unafahamu wahusika?
Muda utaongea.
Naifati mjukuu wangu.
Bibi.
Unajua mimi ni bibi yako eh? Nitakachokuuliza hapa naomba uzungumze vizuri, usinifiche hata neno hili moja. Unajua kwamba mamako ni mgonjwa?
Ndio nafahamu.
Na amelazwa hospitali. Ana pressure. Msababishaji wa pressure hii ni wewe. Kwa nini wewe? Mama yako kabla sijampeleka hospitali aliniambia kwamba ana wasiwasi na wewe kuwa una mimba. Sasa naomba uniambie ukweli. Je, una mimba au la?
Hapana bibi, mama alihisi tu vibaya kwa sababu nilikuwa natapika.
Unajua ni mtu mzima. Yule ni mtu mzima na mimi bibi yako pia ni mtu mzima, japokuwa ni mzee. Lakini huko ulikolala wewe, mimi ndiko nilikoamka. Naomba usinifiche chochote, niambie ukweli. Narudia tena, una mimba au la?
Bibi, nawe pia uniamini? Mimi kiukweli sina mimba.
Naomba ukaniletee mkojo.
Mkojo tena bibi?
Naomba upotee kwenye macho yangu haraka. Fanya nilichokuambia.
Chakula tulipanga kulipiza kisasi juu ya kifo cha Makoti, lakini mpaka sasa hatutambui Malaika yuko wapi.
Madiba, mimi naona tuendelee kumtafuta Malaika mpaka tutapokuja kukamilisha jambo letu.
Nina wasiwasi. Mashaka yangu kuhusu wanakijiji, siku watakapogundua kwamba sisi ndio sababu ya kifo cha mtoto wao, itakuwaje?
Mimi naona haina haja kuwa na wasiwasi, kwa sababu na uhakika wakati tunafanya ile tukio ilikuwa usiku na hakuna mtu yoyote ambaye alishuhudia. Kwa hiyo
Nyie hamna nafasi ya kumhukumu Malaika hata kama amekosa kiasi gani. Hivyo hamna haja ya kuendelea kumtafuta.
Hivi we ni nani ambaye amekwambia sisi tunamtafuta Malaika?
Sio kumtafuta tu, bali niliwashuhudia kwa macho yangu mkiteketeza nyumba yao kwa moto. Na nawahakikishia taarifa hizi lazima nizifikishe serikalini.
Acha nikwambie kitu wewe. Sikia, sikia Mwakanga. Ukienda huko serikalini, hakikisha unawaambia umekutana na mzee wa hatuchambi, hatukonyeze.
Alafu kingine, jina lako unaitwa Nyakanga. Yaani tabia zako ni za umbea umbea. Hautofautiani na wanawake wanaovaa kanga. Sasa sikiliza nikwambie, wasalimie kuzimu.
Mimi nisamehe.
Shenzi wewe. Yaani unasubutu kutudanganya sisi, si ndio? Unataka kuniulia mwanangu? Unataka dunia ituelewe kwamba sisi hatujakufunza katika maadili mema. Mimi bibi yako pamoja na uzee wangu sikuzaa mtoto nje ya ndoa, hali kadhalika mama yako pia. We hii tabia umeitoa wapi? Ha?
Naomba nisamehe. Tafadhali naomba usimwambie mama.
Bibi, naomba unisamehe, usimwambie mama. Ulibakwa? Ulibakwa na kuuliza? Si uliruhusu kwa ridhaa yako mwenyewe? Sasa nakwambia hivi, nakupa masaa 24. Nenda ukamfuate huyo bwana wako aliyekupa mimba, uniletee hapa. Na kaka yako Malembo nitamwita ili aje ashuhudie huu upuuzi wako. Toka!
Mimi naomba unisamehe please.
Nimekwambia toka. Hivi una akili wewe? Kione. Ala. Fanya haraka. Fanya haraka. Yaani usitaki ninyanyuke hapa.
Samahani kama nitakuwa nimekukosea kwa namna moja ama nyingine. Nilikuwa naomba urafiki wetu uishie hapa, kwa sababu mimi nafanya tu kibinadamu, lakini imefika wakati Malebo anahisi mimi nafanya hivi, labda mimi nakutaka wewe. Kwa hiyo mimi naomba tu tuishie hapa. Sorry. Kwa hiyo mimi naona tuishie tu hapa. Sorry. Shem, vipi? Umefikia wapi?
Amekataa kunisikiliza na akaamua kuonyesha dharau kisha akaondoka. Ila amenisisitiza kwamba wewe usifike hapa. Hivyo ukimaliza mazungumzo na Makoti, nenda alafu usirudi tena hapa nyumbani kwangu.
Ishu sio mimi kuja hapa kwako. Swala ni tunamsaidiaje Makoti?
Na ataondoka. Unadhani naishi vipi na mtu ambaye simfahamu? Mume wako mwenyewe ndo alikuwa anaishi naye, amemfukuza. Mimi naishi naye vipi? Akipata tatizo nampeleka wapi huyo? Makoti, maliza kunywa chai alafu uondoke.
Joeli, naomba niendelee kubaki hapa ndugu yangu, kwa sababu Nikirudi kijijini nitashindwa kutimiza ahadi zangu nilizoweka juu yake. Nakuomba, nipo tayari kufanya kazi yoyote ile, hata kufua nguo zako, mpaka pale nitakapompata mpenzi wangu. Tafadhali nakuomba Joel. Shemeji, ongea na Joel nibaki hapa.
Joel, kama kuna uwezekano tumsaidie mpaka lengo lake litakapotimia. Kibinadamu inaumiza.
Kwa hiyo haupokei simu zangu kwa sababu uko na mwanamke wako?